Jengwa.
Over 10 households in Mwangaza area of Isiolo were today left homeless after a private developer who claims to own the land they have occupied for years ambushed them at dawn and began demolishing their houses while they slept. Angry residents, however, overpowered the big contingent of police officers who were providing security to the personnel and machinery used in the demolition exercise and managed to set the excavator and truck loader on fire before proceeding to carry out protests barricading the busy Isiolo-Meru highway. The victims of the dawn demolition lamented that the tycoon in question, who wants to evict people from their plots, is not known to any of them, vowing to stick to the land they call home as they do not have anywhere else to go. Peter Miner, whose house is one of those that were demolished, said that he had lived in the area for 12 years, only for them to claim by another person.
Sasa wamehangaishwa. Watu wamekuja saa 9 ya usiku na ukiwa wakati wa curfew. Hatujaisikia curfew kama kuna gari zinaweza kuja kuamsha watu wakiangushia watoto mawe, watu wakiangushiwa manyumba. Mnaona vile kuko saa hizi wakati wa curfew, na kuna serikali ambayo tunasema inatuchunga. Wakati wa curfew watu wanafanyiwa hivyo. Tena Saturday night, Jumapili usiku, hakuna curfew ina, I mean, mambo ya kubomoa manyumba, hakuna order inakuwa affected on a weekend. Na watu hawakukuwa wamepewa notice, ama mlipewa notice?
Kuvamia watu wakiwa wamelala usiku pamoja na watoto. Tendo hii alikuwa limeangaliwa vilivyo kama vile inavyostahili, kwa sababu tungedhani ya kwamba kama complainant amepewa court order ya kubomoa manyumba, ingestahili kwanza aite mwenye aende kwa OCS, OCS aite mwenye amevamia shamba ya mwingine na amwambie sasa tutakuja kubomoa, toa vitu yako ndani, toa watoto ndani. Hiyo ndio ingekuwa njia mwafaka ya utu ya kufanya tendo kama hili.
North Mugirango MP Joash Nyamoko has attributed the failure of the building bridges.